Kwenye mseto wa kaunti ni kuwa wakazi wa kaunti ya Embu wapewa onyo dhidi ya kutupa takataka kiholela, huku mikakati tofauti ikitengenezwa ili kuhakikisha usafi wa kaunti hiyo umedumishwa. Taarifa hizi na nyingine nyingi katika mseto wa kaunti.
Gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire ameongoza zoezi la usafi kaunti hiyo na kupeana onyo kali kwa wakazi walio na mazoefu ya kutupa takataka ovyo ovyo na kueleza kuwa tabia hii itavutia faini ama mashtaka.
Tutakuwa tunapeleka mswada katika assembly ambayo itakuwa inaangalia mambo ya solid waste management ama takataka, vile tutakuwa tuna manage, na pia vile tutahakikisha tumesafisha towns, na pia fines kwa wale ambao watakuwa na chafua town. Tutakuwa tunafanya fine hapo hapo ndio watu wakuwe na discipline.
Gavana huyu aliyeungwa na viongozi wengine alihimiza wakazi wa Embu kudumisha usafi kwani itasaidia kuvutia wawekezaji.
Jukumu letu ni kueleza wananchi pia kwamba takataka ni jukumu letu sisi wote. Tusiwe mtu anafanyia mahali anafanyia kazi ama ile street umepitia, unatoa ile uko nayo, unatoa karatasi unatupa chini. Tunawahimiza kutoka leo tuwe responsible. Mtu aangalie mahali bini iko, uweke takataka yako hapo.
Kwingineko, Patrick Ntutu ambaye ni gavana mchaguliwa wa kaunti ya Narok aanzisha shughuli ya kukagua magari na mashine za ujenzi wa barabara katika uwanja wa William Ole Ntimama, huku akieleza mipango tofauti tofauti ya kaunti hiyo ili kuhakikisha rasilimali zinatumika kwa manufaa ya wananchi.
Ukiona nyingi zao pia, nyingi za hizi machines na magari na pia pikipiki, kwa sababu tuko na pikipiki hapa na wheelchairs, kwa sababu pia tuko na wheelchairs hapa. Tunataka tuassess zile ambazo zimeharibika na zimeharibika na inahitajika pesa ngapi, ili tuweze kusave pesa za kaunti yetu ya Narok.
Anaeleza kuwa kwa njia hii itakuwa rahisi kujua utendakazi ulivyo kwa kila mmoja na magari ya kaunti.
Ningependa kuja kujua ni nini tuko nazo, ndiposa nikianza kazi ninajua tinga ngapi ambazo tuko nazo. Nikiambiwa na wananchi wanataka kujua barabara ama wanataka kutengenezewa barabara fulani. So ukiona hizi matinga zote tuko na zile ambazo tulikuwa nazo za local government, hizo nyingi zao zimeharibika, na ukiona zile ambazo tumeona pande ile ingine ni zile ambayo tunataka kudispose. Tunataka kuomba ruhusa ili tudispose kitu chochote ambacho hatutaki, ili hata kama tutanunua mbili ama tatu ziwe zinafanya kazi.